Kipindi hiki kimetayarishwa na Kituo cha Habari katika Elimu Kwarara, yani Kwarara Media Education Center, chini ya Idara ya TEHAMA katika Elimu, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, kwa ufadhili wa UNICEF.
Mpenzi msikilizaji, je, mtoto ana haki ya kulishwa na kuvishwa tu? Tafadhali sikiliza igizo lifuatalo ili uelimike juu ya haki za mtoto. Karibu.
Bifaida! Bifaida! Bifaida oh! Njaa inauma huku, olio hapaliwi hapa.
Panaliwa, lakini namshughulikia kidogo huyu Bahati, namkandakanda hii miguu.
Bi Bahati mke wangu, nakwambia kila siku usimhangaishi, usimhangaishi huyo mtoto. Kwani hasa unamhangaishia nini? Ah, hali yake mtoto mwenyewe mwenye ulemavu huyu unamhangaishia nini sasa huyo mtoto na wewe?
Tena akiwa na ulemavu hana haki ya kusaidiwa au kuendelezwa? Kwa taarifa yako tena nakwambia hivi, mwakani hapa anakwenda zake skuli.
Hayo tena si yangu. Wewe mpeleke skuli, chuoni, utajitambua mwenyewe. Sitaki uje kuhangaishwa.
We unadhani huyu Bahati ana haki ya kupewa mapembe tu?
Nini tena chengine?
Hana haki nyingine?
Ah, hapo wale ashibe tu ndo lake huyu.
Mama, mama, nataka kuja nje.
Oh mwanangu. Oh mwanangu. Haya, subiri mwanangu. Subiri, nakuja sasa hivi kukuchukua. Haya, njoo.
Haya mama.
Kaa hapa eh.
Haya.
Wacha nende zangu maskani mimi. Sitaki kupigishwa kelele hapa. Mna kelele humu ndani. He he. Baadaye bwana.
Haya, karibu.
Msikilizaji, nadhani umemsikia Bwana Mazonge na mazonge yake. Na kusihi usiondoke karibu na redio yako ili ujue nini kinaendelea juu ya mtoto Bahati ambaye ni mlemavu wa miguu.
Jamaa nukaratana tipigwe jamaa.
Hebu gawa bwana, gawa
Haya, na mimi nipo hapa.
Kama mchoka sema ni twendeni jamaa.
gawa bwana. Hebu gawa kwanza mambo yaende bwana.
Haya tu hapo hizo.
Nipeni hizo zangu.
Ah, bwana Mazonge,
Ah, kwani nini
Ulitulia magarasa haya, no
zako hizi hapa.
jamani?
magarasa haya we yana. Yano mago kutu magarasa hapa.
Zako hizi hapa.
Mimi
Kaja kutumiza
Ya ulize huko ya ulize toka hata kunombilie.
mnanipa tu hizi karata.
He haya tu twende
mikono
Nakwambia
hapo twende. He
tu.
vipi?
haya sasa tayari.
Mimi hizi karata mnanipa tu hapa wala sipo hasa mimi hapa.
Haya we.
Uko wapi? Uko wapi? Hebu kamata zako ucheze hizo bwana wewe.
Mkega Mazonge acheze hapo. Haya mwache. Haya cheza.
Nawaambia mimi sipo hapa, hizi karata mnanipa tu.
Sasa kuna nini? Yule baraka na nini kwani?
Ah, uko nyumbani nakwambia.
Ehe, kuna nini?
Ah, Mama Bahati ana shida, heshi kelele.
Haya kakutendeje tena? Ehe.
Yule mwanangu anataka kumpeleka skuli, anataka kuja kunipa mzigo mie mpeleke, nrejeshe. Maana yule haendi skuli mpaka umbebe.
Yule mlemavu?
Yule mwanangu, yule mwenye mlemavu.
Huyo sasa kanja kuke mzigo.
Nakwambia.
Ah, mama we.
Maana mtoto wenyewe ndo kama vile mpaka umbebe.
Sasa sikiliza wewe nikwambie, kama kati ya mgoma mwambie amchukue yawe kana mpeleka. Yeye asije kuhangaisha wewe.
Ah, wazee wenzangu,
Sasa nitamwambia mimi sasa.
Haya.
mnakosea jamani. Mtoto mwenye ulemavu hawezi kufungiwa ndani.
Na skuli hapelekwi.
Hmm?
Uko skuli hapelekwi kafanye nini?
Wewe unge naye ungemgoma au kwa mwezi hiyo?
Ah ah. Sura skuli hapelekwi hivyo, apelekwe kwa sababu ana haki yule. Kwa sababu kama watoto wengine walivyokuwa na haki ya kusoma, ya kufanya mambo mengine, yeye ana haki vile vile ya kupata elimu.
Kwamba wakumchukua yule ukenda naye ukaudi naye njo kazi we.
Nakwambia basi sikiliza, utakuja kumbeba wewe. Wewe si unataka apelekwe skuli? Mwanamke wangu ananiambia anataka apelekwe skuli.
Ehe.
Na wewe unaniambia hivyo hivyo, utakuja kumpeleka wewe na kumrejesha.
Mwambie je Ah, ngoja.
Utamkosesha mtoto haki zake mzee.
Yule haki yake kula mapembe tu ile haki zake.
Kwani ngoja sikiliza kama Zonge kwambie. Maana yule bwana na bahabiji. Kwani yule vyakula kwani nyumbani hana kulia?
Anakula sana tu, kila siku unamkatia.
Kwani nguo hanavwa? Tena sasa kuhangaishwa kuno kwenda kuno sukuli kwa nini?
Ah, jamani, wazee wenzangu mnakosea nyie.
Hatukosei bwana, yule mle mnenda ndio mnamfaa mle ndani. Mapembe, kuvaa, basi mambo ya skuli wachiwa wao wengine.
Ah, mtoto mnamkosesha elimu jamani.
Bwana hatulisoma sue. Ije yeye.
Ah.
Atasomeshwa na mamake mle ndani.
Ah, karata bwana zimshindi yule bwana. Sasa jaje tunacheza ama tunauka?
Ah, mimi naondoka sasa, yashanikera ya mambo.
Haya.
Ah.
Yashanikera, naondoka zangu mimi.
Ah, mimi na nauka bwana jioni bwana toja kona jioni.
Nyumbani kelele, huku na huyu kelele.
Msio na matatizo, mnakosea nyie.
Ah. Makarata yenu hayo hapo, mimi msinishughulishe, kwa herini baadaye.
Hebu kaeni chini mfikirie mara mbili mbili.
Bwana tuja kuonana jioni bwana wewe mwache huyo.
Mtoto msimkoseshe haki
Haya baadaye.
Haya.
zake.
Mama, mbona hunipeleki skuli?
Oh mwanangu. Nitakupeleka mwanangu.
Mama, na mimi nataka kusoma.
Najua voilo.
Kina Sajibu ashapelekwa skuli mama, na mie mkubwa kuliko wao.
Kweli.
Jana wamepita hapa mama, wamevaa sare zao mpya, au kwa kuwa mimi ni mlemavu?
Sio hivyo mwanangu. Unanitia unyonge na utaniliza mwanangu. Nitakupeleka. Kesho nitakwenda kwa Bisulhia Kuzungumza naye anipe utaratibu wa kuweza kukuandikisha.
Sawa mama, lakini jitahidi na mimi nataka kusoma mama, ni haki yangu.
Haya mwanangu.
Hodi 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 mundani. Bi Faida. Ah, niko ndani mimi kunajipumzisha.
Oh, karibu.
Baba,
Haya haya, asante.
Naam, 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 naam.
na mimi nataka kusoma.
Nataka kusoma.
Ndiyo baba.
Nataka kunisumbua. Yaani we, he. Uko maskani nakotoka ndo hayo hayo, na kuja hapa ndo hayo hayo.
He baba.
Nimekimbia hilo mio, sitaki kunisumbua mwanangu.
Baba, kwani kusoma si haki yangu?
Mwanangu Bahati, hujioni hivyo hali yako ulivyo?
Najiona baba, lakini haki yangu kusoma baba.
Kwa hivyo nataka mimi nikupeleke skuli asubuhi nikubebe, mchana nikurejeshe. Mimi siwezi kazi hii bwana.
He, he.
Usinishughulishe, acha nikapumzike mimi.
Nyamaza mwanangu, nyamaza mwanangu, yatakwisha haya.
Mimi niko ndani huko, usinishughulishe.
Sawa mama.
Baba Bahati, usimalize maneno.
Hebu niachie nikalale na weye. Niabakisheni tena.
Ujue Bahati ana haki zake za msingi na sisi tuna wajibu wa kumtekelezea haki zake.
Bifaida, Bifaida, sitaki kelele mimi jamani, wewe sitaki kelele.
We umeona haki yake kumletea mapembe tu hapa.
Nani analia nini sasa? Analia nini? Hali anakula.
Sio hivyo Baba Bahati.
Hali anakula.
Lakini nakwambia vipi, mimi kesho namfuata Bisulhia, naenda kumwandikisha mwanangu.
Kamwandikishe, ukimwandikisha mimi namfuta. Ushasikia eh? Kesho nakwenda kwa Bishuhulia, Bishuhulia, si Bishuhulia, Bishuluhia. Nakwambia kamwandikishe.
Sawa sawa.
Awe pilot, awe nani kwa miguu hiyo. Sifikiri mimi kama atasoma huyo.
Madhali mwanangu akili zake zinafanya kazi, mimi nitamwandikisha skuli. Hili tatizo la ulemavu wa miguu ni tatizo la kumtafutia kifaa tu.
Niacheni nilale, na mimi naenda kulala, wewe nenda.
Kwa hiyo mimi naenda kumwandikisha.
Nenda skuli. Hata sasa hivi nenda pia huko skuli.
Sawa.
Kijana sibuka, kijana chapuka, kijana elimu yo.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam. Vipi, salama?
Salama.
Karibu.
Haya, asante. Bisulhia, maneno ya wahenga, mguu huu wako huu,
Naam. Ehe. Haya, karibu.
nakwambia nakosa usingizi juu ya huyu mwanangu kutokana na hali yake.
Kafanyaje? Ah, si ndo maumbile jamani. Ehe.
Uko nyumbani ugomvi mtupu na baba yake. Kila nikimueleza habari ya skuli, yeye hataki, anaona mzigo tu kumpeleka skuli.
Nakwambiaje Bifaida, shusha munkar, shusha munkar.
Ehe, kweli eh?
Na habari nzuri nikwambie, jana tu hapa wamekuja wataalamu.
Ehe, ehe, ehe,
Wataalamu hawa wanazungumzia juu ya haki za watoto, lakini pia wanatoa misaada kwa watoto wenye ulemavu.
ehe, ndiyo. Eh,
Hivi nikwambie, Bahati kaletewa kigari, kigari ambacho huyo Bahati huyo atakiendesha mwenyewe, hakuhangaishi na hakuhangaishi wewe wala huyo babake unaona kazi.
ehe, ha, nitashukuru. Ehe, bila ya kutaka msaada. Nitashukuru Bisulhia, nitashukuru.
Sasa hivyo alivyokuja wale watu, maana walivyoniambia yale maneno alivyoniingia, nimewataka waje nyumbani kwako ili waje wazungumze naye mwenyewe babake Bahati.
Ehe, itakuwa vizuri sana. Sawa sawa.
Kijana elimu yo, mkombozi wako. Chambua changamoto.
Hodi hodi, hodi mundani.
Karibu karibu karibu, pita.
Ah, Bifaida usharudi safari zako?
Nisharudi, nashukuru.
Haya, wazima huko unakotoka.
Wazima
Naam, chakula kipo?
kipo, lakini kabla ya kula nikupe taarifa kabisa.
Mike Naam, tena.
Ikifika saa 10 hapa tuna miadi na mgeni.
Mambo yako narejea, mambo yako narejea tena hayo. Ah, mgeni eh.
Mgeni.
Lakini saa 10 hiyo nilishapanga ni yule rafiki yangu kule maskani yule. Tuna pahala tunakwenda shughulini leo.
Lakini hujui mgeni ana taarifa gani? Mimi nimepata taarifa hivyo hivyo kwamba kutakuwa na mgeni. Kwa hiyo vizuri, bora umsubiri.
Lakini wacha, sawa, nitamsubiri.
Sawa.
Nitamsubiri, haina shida. Na rafiki yangu akija hapo tuko pamoja, baadaye akimaliza mgeni sisi tutaondoka.
Rafiki yako nani? Yule mzee Masumbuko?
Nimwambia kidogo. Yule mzee Masumbuko rafiki yangu kweli hivyo yule.
Haya haya, lakini msije mkaondoka.
Ah, tuondoke, akija yule tutazungumza na huyo mgeni, akimaliza mgeni sio tuache na safari zetu bwana.
Haya haya, asante.
Ah, asante. Huyu Bahati yuko wapi? Yuko huko?
Yuko jikoni.
Ah, haya.
Hodi hodi.
Karibu karibu. Ah, Masumbuko mwenyewe.
Yaje mazonge kuwavo.
Ah, nzuri nipo za siku.
Nzuri.
Salama za huko.
Salama za huko.
Jua umeliona hilo?
Salama tu. Haya twende
Ah, karibu ndani, karibu.
Karibu, niko jikoni.
nkubiti twende.
Haya, haya. Habari zako bwana?
Yaje nzuri tu.
Za huko.
Yaje.
Mambo anasemaje?
Nakwenda kuja kualia.
Nikijua nataka ndio sasa hivi nenda kuvalia. Subiri. Pana mgeni hapa, namsubiri mgeni aingie hapa, kisha toka mgeni tutaondoka.
Tena kana la wapi nacho tuna safari bwana we.
Nakwambia ya kushtukiza kwa mambo mke wangu ana mambo tena kaniambia nisiondoke hapa.
Bwana mazonge naye. Unachakata na jina lako litende kazi ile ya mazonge. Ah.
Na mazonge humu ndani.
Hodi wenyewe.
Karibu karibu.
Hodi wenyewe humu.
Karibuni, karibuni.
Karibu, karibu, karibu.
Karibuni. Bi Salhia. Vipi hali za huko?
Naam, alhamdulillah. Vipi na nyie?
Habari za kazini huko, za skuli?
Kheri za hapa.
Salamu alaykum, salamu alaykum.
Wa alaikum salam, wa alaikum salam.
Waalaikum salam.
Salamu, habari za hapa jamani?
Bifaida.
Nzuri.
Bifaida
Oh,
Za kazi, za kazi.
oh.
oh.
Wageni wako tayari bwana hao.
Eh, karibuni jamani,
Ehe, washafika.
Haya,
karibuni.
Haya bwana.
asante, tupo hapa.
Kwa hivyo yana mazongejo kumuyi tu tena no mambo ya
Ah,
Maalim, Baba
barika sina mjoko.
Usiondoke mzee Masumbuko, usiondoke, usiondoke.
Bahati, anaenda wapi?
Bwana kesa kulia tuchache wa kulia.
Hapa na siri babangu hapa.
wageni wana baraka hao, tuwasikilize.
Tunataka
Naam,
Haya, tuwasikiliza.
tuzungumze sote.
mwalimu unasemaje?
Haya, kwa hivyo mie leo sina maneno.
Bisulhia alete habari.
Mekuja na mtaalamu wetu hapa, atatueleza alionayo. Sawa, naomba tuwe makini tumsikilize. Na labda nitoe wasi wangu kabisa kwamba haya mazungumzo atakayotuambia mtaalamu wetu yasiishie humu ndani.
Ndiyo. Karibu mtaalamu, karibu karibu sana bwana.
Tayari?
Eh?
Mtaalamu karibu.
Asante, asante. Asante wazee wangu, kwanza nishukuru sana kwa kuta mko hapa na maongezi yenu, lakini pia nikuombeni radhi kwa sababu naona kama mlikuwa mna safari zenu mnataka kwenda.
Bila samahani, bila samahani.
Kweli safari tuvunazo bwana.
Kwa hiyo
Kweli hasa.
Safari tuvunazo.
Sawa sawa.
naomba mniwie radhi kwa hilo.
Hamna shida, hamna shida.
Hapo nimewazuia tu.
Sasa naomba tuzungumze kitu kimoja. Unajua jamii yetu sasa hivi imekosa uelewa kuhusiana na haki za watoto. Na tunapozungumzia mtoto ni yule ambaye yuko chini ya umri wa miaka
So yali yali haya, yana so yali yali haya.
Tulieni, tulieni.
18.
Ndiyo.
Mtoto ana haki nyingi za msingi, na watu wa kuzisimamia haki hizi ni wazazi, walezi, ndiyo hata
Watoto kama wewe, kama mwanangu Bahati pia
Naye pia mtoto.
Bahati inawezekana
huyu mwenye ulemavu.
Hebu tulia baba Mazonge,
kabisa kabisa.
Naye pia mtoto yule.
tulia.
Kwa hiyo
Mkutano
Tulia.
wenye haki wa kuzisimamia hizi ni nani?
wageni wacha wana.
Wazazi, walezi, jamii na serikali pia kwa ujumla ndio wenye haki wa kuzisimamia
Sawa sawa. Ndiyo.
Bila shaka.
haki hizi na kuhakikisha kwamba watoto hawa wanapata haki zao zote za msingi.
Mimi humu
Bila shaka.
Sawa sawa.
hakosi kitu huyu. Huyu mwanangu Bahati humu mapembe, kuvaa, maji, kila anachokitaka ndani namletea.
Hizo ni baadhi tu.
Mazonge sikiliza ga sikiliza ga mazonge wasikilize madhali njo waje hawa watu.
Haitoshi mtoto wako kumpatia vitu hivyo ukafikiria kwamba tayari majukumu yako haki zake zimemalizika kwa sababu umempa chakula.
Jengine lipi tena mtaalamu wetu?
Huyu mtoto ambaye ana ulemavu ana haki sawa na watoto wengine.
Sawa sawa.
Ndiyo.
Sasa kwa mfano, mtoto ana haki ya kupata elimu. Sasa inapozungumzwa kwamba mtoto ana haki ya kupata elimu, sio mtoto ambaye ana maumbile ya kawaida. Haki hii haijambagua yule ambaye ana ulemavu.
Sawa sawa.
Huyu elimu akaipatia wapi mwanangu?
Ndiyo.
Anaipata kwa sababu ni haki yake.
Huyu kwa sababu huyu hawezi kwenda skuli.
Mwambie mazonge umngoje gawe mgeni achoe.
Atakwenda skuli
Hiyo ndo shida yangu hiyo Bisul.
Hiyo jitihada tu ifanyike.
Bila maswali yangu chakanji njenyi muuzo yo nami.
Hiyo ndo shida yangu Bisulhia.
kwa sababu unapompatia mtoto huyu elimu, basi tayari utakuwa umemkomboa katika maisha yake, na atakuwa tayari umempiga hatua moja mbele kuweza kukabiliana na maisha yake ya baadaye.
Sawa sawa. Bila shaka.
Lakini pia watu wengi sana tunakuwa tuna imani potofu sana kuhusiana na watoto wenye ulemavu. Tunaona kama haki hii ya elimu haiwahusu wale watoto ambao wana ulemavu.
Sawa sawa.
Tunaona kwamba wao si haki yao. Lakini kufanya hivyo tunajua tunafanya makosa.
Hata kama tutakuwapa haki atasoma vipi huyu?
Katika mazingira ya kawaida, watoto wenye ulemavu wamewekewa mazingira maalum ya kuweza kuwasaidia. Kuna vigari, lakini hata majengo ambayo yamejengwa sasa hivi yamejengwa katika mfumo ambao unawawezesha watoto wenye ulemavu kuweza kufikia maeneo hayo. Kwa mfano skuli, maeneo yote kama hayo yamewekwa mtiririko mzuri ambao unawezesha watoto hao kufikia maeneo hayo.
Skuli yetu pia inayo hiyo.
Kwani mazonge yuno yako kigari kanacho yo?
Huyu hana kigari wala hana kibaskeli huyu.
Nadhani tumeelewana kidogo.
He.
Si hayo tu, tukiendelea, mtoto huyu mwenye ulemavu ana haki ya kulindwa. Nani atamlinda mtoto mwenye ulemavu?
Mtaalamu, lakini mwanangu huyu kashakuwa mkubwa, nitampeleka vipi skuli huyu?
Ndiyo.
Huyo anakubalika Baba
Hawezi tena kusoma darasa la kwanza huyu.
Hata kama tayari ameshakuwa mkubwa,
Bahati. Huyu tutamtizama atapokuja huyu. Ataanza la kwanza kidogo, tunamtizama yuko wapi. Anaweza kutokana na umri wake. Huyu tena wa darasa la 4 vo Bahati, lakini bado mmemfungia ndani.
kwa kweli hiyo haifai, haifai kabisa. Tulisema kwamba mtoto mwenye ulemavu ana haki ya kulindwa. Sasa nani atamlinda mtoto mwenye ulemavu kama mzazi au jamii yenyewe ndio ambao anaanza kumbagua mtoto?
Njo jasikia mjasikia mambo. Hayo mazongelo njasikia mambo kwako le kunilete kuno jesikie mambo.
Malezi haya inawezekana kimwili, kiakili, kiroho, kimaadili na kijamii kwa ujumla.
Haya.
Bi Faida,
Ndugu wazee wangu,
Naam, naam.
msogezee maji kidogo mtaalamu, msogezee maji, na kashasema sana, msogezee maji kidogo.
Sawa, sawa.
asante. Wazee wangu, hizi ni baadhi tu ya haki za watoto. Haki za watoto zipo nyingi, na watu ambao wanapaswa kuzisimamia hizi ni sisi kwanza ndio ambao tunatakiwa kufanya hivi. Inapotokezea mzazi au jamii ndio wenyewe ambao wanaanza kumbagua mtoto mwenye ulemavu, kufanya hivi kwa kweli tutakuwa tunafanya makosa kabisa, na haifai kabisa kufanya vitendo hivyo.
Kabisa kabisa. Mie niongezee tu.
Kubwa haya.
Makubwa.
Watoto wenye ulemavu hawahitaji kubaguliwa. Watoto wenye ulemavu hawahitaji kubaguliwa. Kama huyu ataweza hichi, huyu ataweza kile, haifai. Watoto hawa wanatakiwa wapewe elimu ya pamoja, tena wapewe elimu sawa. Baba Bahati, kuanzia leo Bahati sitaki afungiwe ndani.
Naam.
Sawa sawa Bisulhia.
Tupo pamoja hivyo eh?
Nakusikia, nakusikia, nakusikia mwalimu, nakusikia mwalimu.
Umenifahamu vizuri? Sema maneno yako, unasemaje na wewe?
Sina labda
Nyenche kanyiuze.
Ehe.
Mtaalamu jo kumetwambia mambo yako wewe utwambia. Yote kama uvyosema. Ya sasa naliyouza hivyo ja yuno Bahati. Ya uko akenda wale wezi wakapiga mabio. Saa 4 wanatenda usheza mlya. Na halafu ye hali yake njuja hiyo. Wakaja mkajaga wale mkana jamshughulikia nani?
Mzee mwenzangu, watoto unapofika muda wa kwenda mapumziko tunawatoa kwa awamu. Hatupigi kengele tu. Na kwanza walimu wanawazingatia watoto wenye mahitaji maalum. Msione kwamba ulezi uko nyumbani tu, na sisi walimu pia ni walezi. Hilo ndio ni shaka.
Sasa la pili, swali la pili na uza leo mwalimu nkuuze wewe sasa ilio.
Ehe. Naam.
Sasa ja yuno kana kuja uko na kigari gari chake okana kuja kachewa.
namsikia
Sasa ja yuno tena njo ichewa sonjo mchampiga siku zopi ayu.
na kwa mimi atakuja nipigia mwanangu siku zote napokupigwa huyo hanapo basi hivyo alivyo.
Nakwambia hivi, mie ninasema hilo ondoeni shaka. Kwanza hakuna adhabu za bakora maskuli.
Sasa yuno Bahati njo haya kacha kwenda sukuli kama huyosema. Heya mbona wawa mo wanakele umu afichwa wengi na hawana kwenda tena wanomchatendaje ajewa.
Nimemsikia. Mimi nitakuwa balozi kwenu labda.
Sasa kama nilivyosema awali kwamba elimu hii isibakie humndani tu. Taaluma aliyotupa mtaalamu wetu nataka tuipokee, na si kuipokea tu, tuifanyie kazi.
Sawa sawa.
Asante.
Tuko pamoja?
Sawa sawa,
Tuko pamoja mwalimu.
Tuko pamoja mwalimu.
barabara.
Sawa.
Asante mwalimu.
Sawa.
Kwa hivyo haya.
Nikushukuru mie Bisulhia kwa kuacha muda wako kwa kuniletea mtaalamu kuja kumfahamisha baba Bahati.
Asante. Naam. Sawa sawa.
Lakini na mzee Masumbuko hapa na yeye yupo.
Asante. Alikuwa shadidi naye.
Ndiyo eh. Sasa mimi mtaalamu umenifurahisha sana pale uliposema Bahati ana ulemavu wa miguu na ana ulemavu wa akili.
Ndio.
Ni kweli hili swala, kwa sababu mwanangu namjua na namuona mambo yake anayofanya.
Kweli, kweli. Ehe.
Hawezi kwenda tu, lakini akili yake iko timamu kabisa. Naamini akipelekwa skuli huyu atatokea nafasi yake ya
Unasikia mambo eh? Unasikia mambo eh?
Sasa.
kwanza, ya pili na ya tatu.
Mwanangu
Nimwambia kweli
Mwalimu
huyo.
Mazonge.
Bisulhia nisaidie huko akiletwa, mtizame katika hali zote zile ili aweze na yeye.
Mimi nakwambia. Unajua watoto kama hawa sisi wanapokuja wanakuwa na watoto ambao wanawaongoza. Na si hasha yona naambia hayo.
Sawa sawa.
Akaja kawa yeye ndo mtoto wa mwanzo darasani.
Sawa sawa, nitashukuru na itakuwa mfano kwa jamii.
Zamie.
Kamtafutie mabuku mwana akele bwana. Ng'ombe hanalemewa nundu yake.
Kweli, kweli.
Ng'ombe hanalemewa nundu yakwe.
Kweli hailemewi, hailemewi.
Haya, basi njoja hivyo bwana.
Nitakwenda.
Sawa sawa sawa.
Nitakwenda.
Umva pia mabuku. Kwa hivyo bwana njoja hivyo.
Haya, asante.
Suwe bwana tukusikii mtaalamu na mwalimu tukusikii uzuri. Na hiyo kazi kwa ya sasa suwe tujaitenda, tujageuka mabalozi.
Ndiyo. Safi sana.
Hea na sisi tukwambieni huko kwa watu wengine bwana muende bwana msikae maana ino elimu hii kala vigweja umo ndio ichavyosaidia watu.
Tutakwenda. Kweli
Sawa
Hea mnakaa
kabisa.
sawa,
huko maofisini hata hamna kuja kuno mkaja mkalabia ino elimu. Kwa hivyo elimu ino ila vigwe mwenzangu mie ino chamshika shikio Mazonge.
Naam, naam. Na ujitahidi eh?
Haya.
Umemuona ukaidi
nitashukuru.
Haya, haya.
wake ule. Basi sawa, asante.
Si mkaidi tena mie. Ah!
Sasa wazee wangu, kwanza nishukuru sana kwa kupokea ujumbe huu ambao nimekuja nao, na kwa Bahati mimi nimekuja na zawadi ya Bahati.
Naam. Zawadi tena?
Zawadi nimeniletea kigari.
Kiko wapi? Kiko wapi hicho kigari?
Kipo nje hapo.
Ah, lazima nikakibebe mwenyewe.
Kigari hiki.
No.
Lazima nikakibebe mwenyewe. Ah, unasemaje Masumbuko?
Atakitumia
Yuno Bahati kweli bwana. Yuno Bahati jina ligulivo.
Ehe. Ah,
Hey, Mazonge kunyata.
Ana bahati mwanangu, ana bahati.
Hiki kigari hiki atakitumia katika harakati zake zote, ikiwa ni pamoja na kwenda skuli.
wallahi naonyata sana.
Na uzuri ni kwamba kigari hiki hakihitaji kwamba apate mtu amsukumie.
Aka mwenyewe.
Hapana. Anakiendesha Bahati mwenyewe kwenda na kurudi skuli.
Ah, kushakuwa dereva mwanangu, kushakuwa
Kabisa.
Twende tukakilole jamaa.
dereva.
Twende Mazonge tukakilole.
Asante sana.
Twende tukakilole.
Kiko wapi? Mtaalamu, kiko wapi kigari? Kiko nje?
Kipo nje hapo, labda tukakiangalie kwanza.
Haya, haya.
Makubwa sana haya.
Haya.
Sasa jamaa.
Haya, asante.
Ino Bahati kweli.
Au Bahati itakusema kitu Bahati eh? Na mwana kama Bahati anataka kusema kitu, mwanangu anataka kusema nini tena na leo na furaha mwanangu.
Ndiyo baba.
Eh.
Baba, nimefurahi sana leo kwa kunijali.
Naam. Nakujali sana mwanangu, ndio hivyo tu.
Pia namshukuru sana mtaalamu kwa kuniletea kigari.
Nilikuwa siyajui. Nisamehe kwa uko. Kigari umekipenda eh?
Ndiyo baba, nimekipenda.
Usijali, ushakuwa dereva weye na bahati zako. Huku mwanafunzi huku dereva. Na asubuhi mwanangu.
Sawa baba.
Utasoma kweli usije kubadilika.
Mama, nakuahidi nitasoma kwa bidii ili nifanikishe ndoto zangu mama.
Sawa.
Naam, wataalamu
Mambo makubwa haya.
Naam.
makubwa nakwambia. Naam, kuna cha zaidi?
Sasa mimi cha ziada sina kwa sasa. Nadhani tutalazimika kuondoka na tutakuwa tuna utaratibu wa kumpitia Zawadi kila baada ya muda kuona maendeleo yake yakoje.
Asante, tutashukuru sana bwana.
Naam, naam, naam.
Bahati.
Asante, asanteni sana.
Lakini hii hapa ni kadi yangu ambayo ina maelezo yangu binafsi.
Kumpitia Bahati.
Unaweza kama kuna chochote kuhusu Bahati basi utaweza kunipigia simu au ukanitumia kwa sawa.
Tutakupigia. Bi Faida, ichukue hiyo kadi, ichukue hiyo kadi.
Haya, asante sana.
Haya, haya. Haya, lete baba.
Haya, kwaherini basi, asante.
Naam, karibuni. Bi Faida,
Sasa matonge
Naam.
waagisha wageni.
safari yetu njo tunayo ama tena njo safari yetu tunayo ama tena njo kuna furu
Haya, nashindikiza.
Tunayo.
yake ya kigari.
Hatukosi shughuli ni kule tunayo.
Kamata danjo vana kigari huna kwenda nyambia.
Twende kwenye shughuli yetu, twende kwenye shughuli yetu. Bi Faida baadaye, waagishe wageni wetu eh.
Basi haya baba.
Haya, asante, asante.
Asante.
Mpenzi msikilizaji, ni matumaini yangu umezisikia baadhi ya haki za mtoto. Sasa mimi na wewe tuwajibike katika kuzifanyia kazi ili watoto wetu wafaidike na haki zao. Kwa heri.
Chambua changamoto.